Huyu hapa ni mwenyekiti wa kikundi cha Friends of Dr. Saii, atuambie kikao cha siku ya leo kilihusu nini, lakini pia kitu gani ambacho watafaidika nacho baada ya kikao hiki. Karibu sana mwenyekiti, kwa majina yako.
Asante ndugu mtangazaji. Kikao cha leo kilikuwa kinatuhusisha marafiki wa Dr. Saii kwa ajili ya kuimarisha urafiki wetu na kujadili ambayo yanayotuhusu katika maisha, hasa kujenga upendo na namna ya kusaidiana na kufanya maendeleo ndani ya umoja wetu.
Walishiriki watu wangapi kwenye kikao hiki?
Tulishiriki watu takriban watu 18, lakini tulikuwa tunatarajia kuwa na watu 20 ambao tulikuwa tumealikwa kwenye kikundi cha Friends of Dr. Saii. Basi wengine hatujajua wamepatwa na changamoto gani, lakini tulioweza kufika ni hao ndio tuliohudhuria kikao cha leo na tulioyajadili ya umoja wetu ya leo yatokanayo na leo ni hayo ya mshikamano.
Tuambie miongoni mwa vitu ambavyo leo vimezungumzwa kwenye kikao hiki.
Miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa katika kikao cha leo ni machache ambayo yanayotaka kutuweka katika umoja huu kuhusu kusaidiana aidha na kuweza kusaidiana katika hali ya kiuchumi. Changamoto inakuwa pale ambapo usimamizi unakuwa kidogo hauna misingi mizuri. Ndio maana mara nyingi vikundi vinaanza mapema vizuri afu vinakufa. Hilo tunaliona kwenye vyama vingi na vikundi vingi, lakini sisi tumejipanga kutengeneza upendo zaidi na kushirikishana pale panapotokea changamoto kati yetu. Mmoja wetu anayepata changamoto asisite kutuambia na kushirikishana ili tuweze kushikana mkono na tusiweze kuharibu kikundi hichi. Tutajitofautisha na vikundi vingine kutokana na ushiriki wa mara kwa mara katika mawasiliano yetu katika upendo huu wa kikundi hichi cha Dr. Saii.
Wito mmoja kwa wasikilizaji wote wa Sunrise Radio, lakini pia wale wote ambao wanapenda kufuatilia kipindi cha Dr. Saii.
Nawaambia wazidi kudumisha upendo, umoja kama tulivyokubaliana kwenye kikao chetu cha leo. Lakini kikao cha leo sio cha mwanzo wala cha mwisho. Huu ni muendelezo na mwanzo wa kuanza kukutana, na kama tulivyoasana kwamba tushirikishane pale panapokuwa na changamoto yoyote kati yetu ya sisi wenyewe kwa ajili ya umoja wetu. Tuwe badiliko kabisa katika upendo huu, kwa sababu hakuna upendo umetoweka duniani. Sasa sisi tunataka tuonyeshe upendo tofauti na watu wengine, kwamba tunashikamana mkono pale hata mwenzetu akiwa na changamoto, na tunamwendea hata kama hatuna kitu mkononi, wale ambao wanaweza kumwendea hata kwa neno la faraja.